Upendo upo mpaka amefunga ndoa. Upendo utakuwepo tu, kwa sababu kama upendo hamna wasingekubaliana kufunga ndoa.
Kuna baadhi ya watu wanahisi kwamba Hamisa alishakutana na Diamond ambaye ni tajiri na maarufu, akakutana na Majizo ambaye ni tajiri na ana umaarufu pia. Kwa Aziz Ki kuna ambao wanahisi ni kweli inawezekana ameenda kupumzika pale ama anapita pia.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mimi kama mzazi nimewapa pongezi tu, sababu ni dini inaruhusu tu watu waoane.
Kuna Watanzania wengi ambao wamemshambulia sana Hamisa Mobeto na kudai ya kwamba anaenda kuzifilisi mali za Aziz Ki. Aziz Ki atakaporudi nyumbani kwao atakuwa hana kitu chochote. Kauli hizi kama mzazi wewe unazichukuliaje?
Mimi kama mzazi nachukulia kusema kwamba sio kweli, hawezi kumfilisi. Kwa sababu hapa Tanzania kaja kutafuta, na hata kwao huko alienda kuzitafuta Aziz Ki alikuwa anazitafuta. Inawezekana huko kwao na huko kwetu mali anazo na huku anazo yeye.
Unaona kweli kuna upendo pale kati ya watu wawili?
Kati ya hao watu wawili upendo upo mpaka amefunga ndoa. Upendo utakuwepo tu, kwa sababu kama upendo hamna wasingekubaliana kufunga ndoa.
Kuna baadhi ya watu wanahisi kwamba Hamisa alishakutana na Diamond ambaye ni tajiri na maarufu, akakutana na Majizo ambaye ni tajiri na ana umaarufu pia. Kwa Aziz Ki kuna ambao wanahisi ni kweli inawezekana ameenda kupumzika pale ama anapita pia.
Mimi nasema hivi, kama mimi, unajua sisi wenyewe wanawake tunakuwa tunaishi na wanaume wengi tu. Sio Aziz Ki tu kusema kwamba kwenda kumchukua Hamisa Mobeto kwa sababu kaishi na Diamond, si kaishi na nani, watasema mambo mengi tu watamuongelea. Lakini si wanawake tunaishi, watoto wenyewe tunazaa, mama anazaa mtoto mwingine, huyo ana babake, huyo ana babake, huyo ana babake, huyo ana babake. Umeona? Kwa hiyo hilo tuseme tu family life ya Aziz Ki kumuoa Hamisa Mobeto. Na dini ndio inavyotaka, watu watakazungumzia kusema kamuoa lile gumegume, sijui imekaa na wanaume 10 kidogo. Alioangukia ndio huyo huyo, hao wote walichiti tu, lakini huyu kaingia ndani ya ndoa.
Kwa hiyo inawezekana kabisa hii ndoa ikadumu.
Itadumu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Itadumu.
So inawezekana tukasema Hamisa Mobeto na Aziz Ki ni kama ilivyotokea kwa Zari na Shakibu, wameamua kuingia kabisa kwenye mahusiano.
Kama nao wameingia kwenye mahusiano, la kama hawajaoana, mimi nawatakia na waombea waoane.
Walishaoana.
Washaoana na wao. Basi kama washaoana, si ndio wao inadumu na wao mpaka sasa hivi. Basi na Aziz Ki naye na Hamisa Mobeto ndio wao itadumu. Kwa uwezo
So inaweza kawa ni ndoa yake ya mwisho. Amini ni mahusiano yake ya mwisho.
itakuwa ni mahusiano yake ya mwisho.
Kuna mwanahabari anakutazama, natamani kufahamu tu, unashabikia mpira?
Napenda sana Yanga.
Unapenda sana Yanga, sio kushabikia tu mpira.
Naipenda sana Yanga.
Huyo Aziz Ki kindakindaki pia una
Kindaki tena kabisa, nimempongeza Aziz Ki kumuoa Hamisa Mobeto. Ila waishi, sio kwamba wameoana labda kimkataba. Kama wameoana kimkataba basi tutaangalia. Kama wana kindoa kabisa kusema wataishi milele kufa na kuzikana, basi tunaombea dua kwa Mwenyezi Mungu.
mashabiki wa Yanga wanaokutazama ambao ni mashabiki wa Aziz Ki, unawapa neno gani kuhusiana na maisha mapya ya Aziz Ki? Wafanye nini kwa ajili ya Aziz Ki?
Wamuombee dua tu kwa Mwenyezi Mungu. Wao wanamwombea dua kila kunapokucha, kila wanapolala, wanaenda msikitini, wao wanamwombea dua ili maisha yao yaendelee, yasonge mbele.
By the way, ulishawahi kuikataa gari ya mwanao? Hii ni story tofauti kabisa na interview. Nini kinaendelea sasa hivi?
Kwa mwanangu kinaendelea vizuri. Kwa mwanangu namshukuru Mungu kinaendelea vizuri. Na kule anakotaka kwenye ile nyumba yake nimwambia ahame, yuko kwenye process za kuhama ili mambo mengine yaendelee.
Kwa sasa hivi fresh.
Fresh kabisa. Sina matatizo na mwanangu.
Changamoto ambayo ilikuwepo kubwa ya kusababisha nyie muwe na matatizo ilikuwa ni nini? Kwa ambaye hafahamu. Tuliona tu nakataa gari mama, usawa huu ulivyo mgumu kwa mwanamke kupewa zawadi hiyo na kuikataa halikuwa jambo la kawaida.
Aono. Yaani unalala unaoteshwa kwamba unaletewa gari lakini sio gari, jeneza. Na lile gari lilikuwa jeneza kweli. Sasa Lilipuka.
Yaani ulikuwa unaona jeneza wakati sisi tunaona gari.
Lile ilikuwa jeneza. Sasa wewe umeona, wewe uliona kama gari. Lakini ile mimi nilikuwa naona kama jeneza, sio kama jeneza, ni jeneza. Sasa mfano wake mdogo, si umeona? Limelipuka. Kala hasara Tajiri Chui.
Kwa hiyo huenda ulikuwa ni mtego ule.
Ule ulikuwa mtego, tena mtego ule alitaka nife mimi. Afu alikuwa anakwenda kuwachukua watoto wangu, watoto wa mama wa mdogo wangu Morogoro. Kwa hiyo lile gari lile lingewaua wadogo zao, watoto wa mdogo wangu, wanangu tuseme, ndio lingewaua. Lakini kama Mwenyezi Mungu nao hawakuwahi kulipanda lile gari kaja kalipuka. Meneja wake Tajiri Chui lingemuua, lakini na yeye akajitetea faster, akaruka kwenye ile gari, Mwenyezi Mungu likalipuka peke yake.
Kuna watu ambao hawakuifahamu hiyo story ya kuripuka, wanakutazama kupitia hii interview. Imekuwaje ikaripuka? Ilikuwa ni lini na ni wapi?
Nilikuwa natoka Morogoro
Kwenda kuchukua watoto wa dada
kuchukua watoto wa mamangu, wa mdogo wangu, watoto ina maana ni dada zake Tajiri Chui. Ndio alikuwa anatoka Morogoro kwenda kuwachukua waje huku likizo.
na walikuwa hawajawabeba bado.
Alikuwa bado hajawapakia ndani ya gari. Ndio walikuwa wanakuja. Meneja akakaa mle ndani ya gari. Akaona nasikia joto. Joto hili joto gani mbona iko ndani ya gari na gari ina AC? Kushtuka namna akakuta gari linawaka moto. Akajitahidi mwenyewe kufunga milango. Unajua gari likishakuwa limeshawaka moto lina kwa milango ile inaloki. Kwa hiyo bahati nzuri madirisha akawa kufunga. Kwa hiyo ikabidi atokee ndani ya dirisha, akaruka, gari kalipuka kivyake. Na wanangu wakanusurika, na mimi mwenyewe nikanusurika, nilikuwa mlengwa ni mimi, na mimi nikanusurika. Namshukuru Mungu likalipuka mwenyewe. Tajiri Chui alikula hasara milioni 30.
Ilikuwa ni gari ya milioni 30
Milioni 30.
na ukaikataa milioni 30.
Nimeikata ila juzi nimechukua ile safi.
Kuna nyingine mpya?
Mpya nimechukua iko vizuri.
Na kitu gani ambacho kinasababisha uichukue? Au zile ndoto za jeneza haziji tena?
Hii nilioteshwa napewa kitu kizuri ambacho hakina mambo ya kishirikina kama ile mara ya kwanza. Nilioteshwa afu nakwenda kukabidhiwa baharini. Na mimi kweli asubuhi kumekucha, niko kwenye biashara zangu za vitumbua, napigiwa simu. Nikapokea simu, basi nikajiandaa nikaenda bichi. Kwenda bichi, nikaambiwa mama, mwanao katika yote yaliyotokea naomba msamaha, msamee, na mpaka sasa hivi mmekubaliana mnakwenda kwa Mwamposa. Kwa wewe msamee tu mwanangu. Kwa hiyo umsamee tu mwanao. Nikamwambia sawa, ila kuna mzigo tumepewa tu tukukabidhi. Nikamwambia mzigo gani? Akasema njoo. Nikasogea, naona napewa funguo, nafungua mlango, naona gari. Gari katoa tena. Alafu kwa nini mmekuja hii gari mmekuja kunipia baharini? Wakasemaje? Hiyo gari sisi ndio tulivyoambiwa. Nikamwambia lakini na mimi mwenyewe nilioteshwa kitu kizuri nakuja kupokelea baharini. Kwa hiyo kitu kizuri nilichokuja kupokea baharini ni hii gari. Wakanambia ndio. Lakini gari pia bado na mashaka nayo. Akasema hapana, wewe chukua hii gari iko safi. Kweli safi. Kweli? Nikamwambia kweli. Kweli iko safi? Akaniambia iko safi. Akanipigia Chui, mama mama mimi yote nimeshayabwaga yote. Naomba unisamee mamangu, nimekukabidhi gari hapo upokee. Nikamwambia sawa, nashukuru mwanangu nimepokea gari. Lakini mwanangu kwa nini umekuja kunipia baharini? Akanambia mama, hakuna tatizo la aina yoyote. Wewe chukua tu hiyo gari. Yaani matatizo ni hakuna, chukua tu hiyo gari. Nikamwambia sawa. Mimi nachukua hii gari lakini nazidi kuipiga maombi. Nikaimwagia mafuta, nikaichukua ile gari naye nyumbani. Mpaka atakapohama pale ndani, ile gari na mimi ndo nitaitumia. Kama hajahama, ile gari lake itamrudishia.
Kule ambapo kuna chumba chenye mambo mengi.
Nataka ahame kule. Yaani akishahama na ile gari mimi naendelea kuitumia. Lakini kama hajahama, ile gari mimi siitumii, itakuwa sio gari bado.
Umezungumzia biashara vitumbua mama, na kijana wako ndio hivyo ashakuwa na pesa, amekununulia gari. Vitumbua itakuwa ina uwezo kuijaza mafuta ile gari, au kuna mpango pia amekupa biashara nyingine?
Vitumbua ndo vimemlea yule. Mpaka akafikia umri ule Tajiri Chui, vimemlea vile vitumbua. Vile vitumbua kwa siku faida napata 20,000. Kwa hiyo ni uwezo wa kujaza mafuta gari nao vizuri juu ya pesa yake bila kunipa.
So, lazima unaweza ukaiboresha ikawa ni biashara kubwa zaidi,
Tena ikawa kubwa, tena nikaifanya huba na ile gari.
ukazidi kupata hela mara mbili.
Mara mbili kupitia ile gari.
Neno lako la mwisho kwa Tajiri Chui mwanao, mtoto wa Mwamposa siku hizi.
Mwanangu sasa hivi mtoto Mwamposa namuombea azidi kudumu kwa Mwamposa. Tupate maombi kwa sana. Mambo ya kifilimasoni tupa kule. Biashara imeisha.
Mama, ukisikia neno Freemason ilikuwa unajisikiaje?
Nilikuwa naumia sana. Nilikonda, waulize wanaonijua. Kuna waandishi habari wengine hapa wananijua. Nilikuwa naumia kila kunapokucha.
Majirani, ulikuwa unasikia wanaongea chochote kwamba yule ndo mama wa Freemason?
Majirani ndo wabaya hao, ndo walikuwa wananiletea mambo ya mwanangu, kuniletea kusema mwanao Freemason si nini mpaka mapicha hayo. Majirani sio kuamini hata siku moja. Majirani sio kuamini, sio majirani tu, yani mtu yoyote yule sio kumwamini sasa hivi.
Ase pole na asante pia kwa kutupa nafasi ya kuweza kuzungumza na wewe.
Nashukuru na wewe pia, karibu kwetu Manzese Tip Top, uje kula vitumbua.
Asante.
Haya, shukrani.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.